Kisa cha kudata.
Bila shaka.
Hii ipoje hii?
Story humo zimeongelewa story za kweli kabisa. Ni story ambazo zinahusisha na kuonyesha ni kwa nini mtu alifikia hatua mpaka akadata, manake kurukwa na akili.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini hii story na maisha uhalisia tunavyoishi mtaani kule?
Ujue kwanza hiyo story mimi ndo nilikuwa creator, nikampelekea bwana producer. Nikamwambia oya, na idea fulani hivi ya 1 2 3, lakini tunatakiwa tufanye 1 2 3.
Geukia mic hiyo.
So far baada ya kukaa sasa na bwana Kabinova akasema basi sawa, hiyo idea ni mzuri. Naona ngoja tutafutie mdundo tuone inakuwaje. So nilipofika studio aliuchapa ule mdundo, alipouchapa ule mdundo akasema sasa ile idea yetu humu inaweza ikakaa.
Sawa.
Unaona? Tayari mimi wakati namwambia hiyo idea tayari nilikuwa nishapata baadhi ya mistari. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kwanza kufanya, yani kuwapa njia kwamba bana tunachotaka kifanyike ni hichi.
Ni hiki.
Kwa hiyo nao wanaokuja wawe na idea zao, nani kadata kwenye staili gani. Ikawa hivyo. Kwa hiyo ni visa na ni matukio ambayo tunaishi nayo mtaani.
Mimi nimependa kwa sababu kuna kama matukio matatu hivi.
Na sasa cha kujazia wakati huyu ananipa hiyo idea, kabla kesho yake tujaenda kugonga mdundo, jana yake tu mimi ndo nilikuwa nimetoka kwenye mazishi street kabisa.
Okay.
Na nilifika nikawa nimewahadithia washikaji, nikamwambia bwana mtaani kule kuna 1 2 3.
Yeah.
Kwa mimi nikaivaa ile story ndo nikaiandikia mimi verse yangu.
Ni kweli watu walisomewa Albadiri wakadata 7.
Man, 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 ni hatari mzee wangu.
Ukonga kuna mpaka leo Ukonga kuna watu wakikaa kitako mnaondoka
Wamedondoka.
Sio Ukonga tu mzee, Dar es Salaam mzee, Tanzania nzima mzee.
kijiji.
Unatiwa tu vimbola.
Ah, mambo mzee yapo hayo hadi leo yapo.
Unatiwa tu vimbola yani.
Washikaji wameanguka wote pamoja.
Albadiri.
Unajua watu wameanguka wote kwa pamoja yani.
Yeah.
T.
Yani huyu kaangukia huku, huyu kaangukia huku, kaangukia huku.
Na shahidi mwingine alikuwa yule blaza nani yule msanii wetu nani
Na nili
Nani?
Mtemisike.
Mtemisike, msanii wetu mkubwa ya Mtemisike naye alikuwa shuhuda wa hilo jambo.
Mtemisike naye ni moja kwa sababu naye katika wana 7 kuna mwanae mmoja pia humo ndani.
Wow.
Walifanya ndio wao walimpiga mtu wakamjeruhi.
Walijeruhi wakaiba vitu nini. Yeah, so unajua Wapemba wakuachi kuzingua.
Wakasema bwana basi bwana tunamshtakia Mungu.
Inshallah.
Inshallah.
Mi hiyo niliwahi kuisikiaga Morogoro pia, lakini walidondoka wawili tena madalali waliuza nyumba ya watu wa dini bila kutoa
Oh, yeah, man.
Sawa.
taarifa hiyo.
Hao tena hao sio Albadiri. Nyumba ya watu wa dini sio umeingia mwenyewe.
Watu wa dini
Umeingia mwenye
Umeingia kwenye mfumo
wakaenda
hela zao.
Mfumo.
18 hiyo kabisa.
Umeingia kwenye mfumo.
wamedondoka wote kwa pamoja, huyu kadondokea huku, huyu kadondokea huku siku moja.
Chaka bado chaka baya.
Chakabaya hiyo kabisa.
Yeah.
Wale waache. Usione vile ukachukulia poa na mambo yao wale.
Oh, hatari sana.
Kwa bana Uswahilini na hii ni message hii, afu itabidi pia katika zitakazozunguka na hii baki hewani.
Ah, of course, of
Ibaki kabisa.
Kwa message unajua kwa sababu unajua
course. G, umeona kama utasikia vizuri pia G5 mwisho hapo ameongea pia vitu ambavyo vina uhalisia mkubwa kabisa. G amemwongelea mama ambaye mume alifariki, umeona mama kabaki na watoto, umeelewa? Ndugu amekuja amegombania mali, mama kajitahidi kupambana kadiri ya uwezo wake arudishe vitu, mama amechanganyikiwa, umeelewa? Kwa hiyo mama kawachizi, kaacha watoto wapo wana struggle.
Maskini.
Yeah, man.
Zinatokea sana mtaani hizi.
Ah, man, hivyo vitu vipo, vitu vipo.
Tunaishi na hivi vitu ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Yaani ni vitu ambavyo tunaishi navyo mtaani.